Nagawana nusu nusu hapa.
Sawa.
Haya, masomo mema eh? Na nataka hapa patakate kama kawaida yangu, nikija sura yangu niione hapa. Pang'ae kweli kweli. Unakiona hicho kitanda? Unapoongea na mimi usinifanyie. Una mdomo wewe. Unakiona hicho kitanda?
Ndiyo.
Sasa hicho kitanda nataka ukitandike vizuri sana mpaka mimi nirizike. Na ukimaliza hapa, nenda kwenye chumba cha kina Zubeda, katandike, kafegie na nitakuja kukagua. Ole sasa. Nikute hujafanya vizuri. Sawa?
Sawa mama.
Eh! Shika adabu yako tena uing'ang'anie. Mama yako mimi? Sema sawa bosi.
Ndiyo bosi.
Na ukishamaliza kule, utanikuta hapo chini. Uje unifanyie massage miguu yangu. Tumeelewana?
Sawa bosi. Na shule je?
Nini?
Nitachelewa shule.
Tunabishana eh?
Hapana.
Oh, sasa kama tunabishana naomba fanya kama nilivyokueleza. Kaza mikono. Alafu kwa nini umeniwekea maji yasiyokuwa ya vuguvugu sana?
Samahani.
Kwa hiyo umefanya kusudi ili niombe samahani.
Hapana.
Rudia tena uone. Hello darling.
Habari za asubuhi.
Salama za kwako.
Vipi Jamila, anaendeleaje?
Anaendelea vizuri. Kwa nini umeniuliza kuhusu yeye?
Ah, nimeota tu ametoroka nyumbani.
Yupo, ameenda shule. Wewe unaangalia nini? Unaangalia nini? Alafu leo mwisho kuniletea maji yasiyokuwa ya vuguvugu sana, umesikia?
Mama, naweza kwenda shule?
Nini? Unaweza kwenda wapi?
Shule.
Toka lini chokoraa kaenda shule? Subiri zijengwe shule za machokoraa, utaenda shuleni. Hebu chukua dishi nipeleke huko.
Upesi. Shule shule. Kwenda kuchora vipanya tu huko. Mganga, mimi nimekuja. Nimekuja kwako, mimi nina shida. Na shida yangu mimi hasa iliyonileta hapa mume wangu. Mimi nataka lengo langu mume wangu awe chini ya himaya yangu, yaani nimmiliki, asifurukute. Chochote ninachomwambia mimi basi ndio cha kufanya. Nisichoongea mimi yeye akifanya. Sijui inawezekana.
Mimi ndo mganga kisegesege. Hakuna linaloshindikana hapa. Yayu. Ena wakagone oshe, wakagone oshe, wakina maiza wote wakisema kai oshe. Wakina makata, wakina maimuna oshe na wakagone. Hakuna linaloshindikana.
Nafurahi kusikia hivyo. Lingine, mume wangu huyu huyu kaniletea mtoto mle ndani. Anampenda mwisho, alikomuokota mimi sijui. Sasa ninachotaka mimi yule mtoto awe mjakazi wangu. Anifanyie kazi mimi nimtumikishe jinsi ninavyotaka mie. Na mume wangu asitie neno hata hili moja. Na sana sana anisifie kabisa. Tena aseme mke wangu unamlea vizuri mtoto, unampa malezi mazuri. Hilo nalo vipi mganga?
Mumeo anaitwa nani? Na huyo mtoto anaitwa nani?
Mume wangu anaitwa Jabiri Yusuf na huyu mtoto anaitwa Jamila. Mbona umecheka sana mganga kulikoni?
Huyo Jamila ni mtoto wa mumeo Mr. Jabiri.
Eh? Ebu. Mtoto wa mume wangu mimi?
Mr. Jabiri.
Kivipi?
Oshe wakagone, oshe wakagone, wani mabiku biku oshe, nakagone iwe, oshe wakagone iwe. Noti jeto jenta pa fructo nde nyumbi bombi. Ichi katika sampara kuna pili kisiti na mbele. Hapo mwanzo awali Mr. Jabiri alikuwa hapa na mke. Mr. Jabiri alikuwa na mke.
Hilo nalielewa kwa sababu alishawahi kuniambia. Picha eh.
Alishakueleza eh?
Sasa labda wewe nielezee kirefu zaidi kama unajua.
Mke wa Mr. Jabiri alikuwa hazai, hashiki ujauzito. Wakakaa wakajadiliana Mr. Jabiri na mke wake. Mke wa Mr. Jabiri akaona ili ndoa yake isiharibike, ili waendelee kupendana na kupetipeti. Akamwambia mumewe atembee na kijakazi wao. Aliona gumu sana, lakini mwisho siku aliweza kutekeleza.
Alafu ikawaje?
Baada ya hapo Mr. Jabiri akasafiri. Wakati wa kurudi nyumbani